Speaking of watu walichapwa kidole kwa matako, you guy, ama watu wamekapitia, kwa sababu hii serikali jo imefanya watu wakakapitia, eh?
Eh. Mm.
Yeah. So wacha niwaambie jo, kuna hii raya moja ilinibamba kabisa 'cause inajichocha mbaya.
Mm.
Raya yenyewe ni Honorable Justin Muturi EGH.
Mm.
Najua ni Eagle Heart, inakuwa ni Eagle what?
Elder of the Golden Heart.
Eagle Heart and Golden Heart Warrior.
Elder of the Golden Heart, yes.
Elder of the Golden Heart.
Iliandika, "If their intention is to silence me, they have dialed the wrong number. I will never tire." Sikia hiyo, "I will never tire of fighting for the rights of the people of Kenya."
Yeah.
So hii raya jo kudial the wrong number, wacha tuone vile so ilijitetea. So si unajua ilichujwa job ilikuwa last week, eh?
Yeah.
Yeah. So ilirelease statement ingine refu, hatuwezi soma yote because a lot of it ni bullshit, but wacha tusome part of it. "I did not abscond. Ruto fired me over my stand on extrajudicial killings." Alafu ikaendelea, "The president, in a televised interview on the night of 31st March 2025 at Sagana State Lodge, stated that I was relieved of my duties for failing to attend cabinet meetings. I would wish to respond as follows. It will be recalled that on the 12th of January this year, I issued a press statement in which I condemned the rampant abductions and extrajudicial killings that had been going on in the country. In that statement, I called upon the government to rise to the occasion and release all those who are held in captivity and bring to book the perpetrators. Subsequent to this, I was challenged by the DCI to go and record a statement with the DCIO Kilimani because the matter was allegedly under active investigation." So akaandika vitu mingi, akaandika vitu mingi, then akimalizia, to date. Oh, ila yeye anasema pia ati iliandikiaga president a few letters, sindio?
Mm.
So ikiendelea, "To date, the president has never responded to any of my letters, clearly indicating that the matter of abduction and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. After each cabinet meeting, I regularly received without failure the dispatch from cabinet indicating all the matters that had been discussed and the decisions thereof. But the matter of abductions and extrajudicial killings has never been discussed. I was therefore surprised to hear the president on live television stating that the issue had been discussed in cabinet and has been resolved. There is no doubt that I was sacked because of my stand on the abductions and extrajudicial killings and not the so-called absconding of cabinet meetings." So raya jo imeandika jo, imetuwekea mpaka zile leta ilikuwa inaandika jo za Your Excellency. So kama wewe ni Ruto, yeah, ameka leta jo.
Wamekaleta hapo hivyo. Hey, you guy, jo Muturi jo anachoma, eh?
So aliandika leta moja 21st of January, aliandika barua, alafu barua ingine akaandika on 10th of February, alafu barua ingine akaandika on 11th of March.
Mm. Mm. Mm.
Unajua zile ni zile za kama barua mbili hazijareplyiwa, kwani nafikiria tatu itakuwa reply?
Mm. Ai, ai, ai,
Yeah.
Yeye ndio alikuwa
So
Muturi anapenda
na dial the wrong number.
yeah, yeye alikuwa na dial the wrong number because pia kuandikia raia barua, alafu kitu funny na hizi barua ni moja, hizi barua imeandikwa confidential, alafu raia imeshare na sisi jo.
Eh.
So the only thing tuko ni Your Excellency.
Mm.
So the confidential one ilikuwa special cabinet meeting on 11th February, sindio? "Greetings, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya. I make reference to the above special cabinet meeting scheduled to take place on 11th of Feb, blah blah blah." Alafu ikaendelea ikasema vitu zingine hapo, ikasema, "My conscience pricks me and I find it untenable for the highest decision making organ of state to continue to sweep the matter of abductions and extrajudicial killings under the carpet.
Pricks.
You guy, my conscience pricks me."
Mm.
Pricks me, you get
Si nimesikia
Yeah.
it.
pricks me. Eh.
Yeah. Ile
Ni kama.
Ah, Justin Muturi.
kama una translate uko conscience yangu imeanza kuwa kama makende.
Eh.
Hapa ni kama mbona.
Muturi, eh.
So mnachukuaje historia ya Muturi? 'Cause mi nacheka tu 'cause,
Sahi ni sahi ni rebranding season.
yeah.
Yeah. Unajua politicians wanakuanga wale wale.
Mm.
Ukiangalia this parliament, if you go back ma 90s na nini, unapata this was here, this was here, this was here, this was here, this was here.
Mm. Mm.
So ukiona msee ni very loud, eh?
Mm.
Wale politicians wanakuanga so loud. Kuna wenye wanajua seal, nini fate yao iko sealed.
Mm.
But ukiona Muturi ameacha kuwa mtulivu, ni kuona nini, ye ni rebranding.
Mm. Alafu amemaliza siasa.
So yeah, hii kitu you got, yeah, abductions. You got tenda nayo hadi 2027.
Mm.
Na hizo barua.
Yeah, atakufa tu nayo.
Mm, atakufa nayo kabisa.
Na hizo barua.
Mm.
Yeah. So hii mimi naona
Okay.
Mm, mm.
tu ni rebranding. Yuko utaona raya zingine Utaona saa hii ndio, window iko open, you guys.
Mm.
Saa hii a lot of movements. Yeah. Utachi allowed.
Alafu unajua amejam because unajua Ruto alimaliza kisiasa, you guy. Because unajua yes ndio raya ya DP, hiyo chama yake ile ilikuwa ya Obako.
Yeah.
Na hiyo chama ilikuwa tu na only one member of parliament. Na Ruto alimnominate.
Oh, okay.
So hiyo chama yake haina raya yoyote na yeye pia yuko kwa gava.
Yeah.
So aja amemalizwa kisiasa.
Oh.
Juu itabidi sasa aende apiganie huko mahali alikuwa mpata hiyo DP mpaka aiget. Asipoiget inamaanisha DP haina representation.
Yeah. Ah.
So ako kama Weta. Weta pia si I think ako na ma MP wawili ama mmoja. So Ruto akiwa nominate to the cabinet, Weta anabaki bila.
Hata Eugene Wamalwa ako na wengi na hayuko nini?
Yeah.
Hayuko gava.
'Cause hiyo waga na dap.
Yuko na tap, ako na
Yeah.
Kuna Salasia, kuna watu kadhaa.
Salasia. Ako
Na pia ma MCA.
Yeah.
Na by the way, DAP iko na ma MCA kadhaa.
Yeah.
Hiyo ndio I think ilikam kuchukua mahali pa Amani Coalition.
Yeah. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. But hii ya Muturi unajua iko inanichekesha juu hizi ni zile raya zinachukuaga ni kaa sisi ni mafala. My conscience pricks me.
Bricks.
We kwenda huko ni vile mtoi wako alishikwa.
Yeah.
Mtoi wako kaa angeshikwa angekuwa amejam hivi. Unajua hivyo? The only reason amejam hivi ni juu mtoi wake alienda tu. Hiyo time ndio unaonaga like justice for, ama ni injustice for one is injustice for everyone.
Yeah. This is for all.
For
Unacheki?
Yeah.
everyone, yeah.
Hiyo time ndio mtu realize hivyo. So yeye ataendelea kujitetea. But sasa mnasema Cecily Mbarire ndio iko na shida,
You guys, hiyo ndio kwa pricked sasa.
eh?
Na Muturi. Because Muturi unajua ni wa hiyo area. He's Embu.
Yes.
Yeah. Na hiyo seat saa hii ni iko vacant. Yeah. Kulingana na nini na situation vile mambo iko kwa ground na ni yeah.
Hata ya senator iko vacant.
Hiyo seat ya Mondege iko, yeah, Mondege iko vacant.
Mondege. Hey, Mondege si unajua kona Ruto mbaya sana siku hizi.
Mbarire, yeah, of course. So, and they know
Mbarire hii ni yake ya kwanza ama ni second term yake?
Mbarire hii,
It's her
I think
Sicily.
first term.
ni ya kwanza hii.
Oh, okay.
Yeah. Oh, yeah, hii ni ya kwanza. Juu kuna ile era ilikuwa inaitwa ni Wambora ama nani?
Yeah.
Wabora. Ule alitolewanga.
Yeah.
Oh.
Ile alitolewanga yuko.
Lakini alifightianga.
Alikuwa impeached, eh?
Huyo si ni ule alifightia mpaka huyo alifightia mpaka mwisho.
Si unasema alikuwa impeached alafu akaenda kotini.
Alikuwa impeached like three ama four times.
Alikuwa impeached alafu akarudi. Yeah.
Ah.
Yeah.
So ni Embu na Meru.
Hizo ma area zo za nini jo impeachment waga ni kama ni every day jo.
Embu na Meru manze. I think hata wale wako safe ni maseneta. Maseneta wako safe.
Ile vile kwa nasema mi Embu jo kuna vile naweza tafuta tu nudes za kila mtu. Kila MCA jo. Ile unajua kuna kuanga na ile budget ya tuende Mombasa.
Yeah.
Yeah.
You guy watu wanaenda Mombasa jo. Wanapata jo nimenunua ile Coca-Cola ya 1920 jo. The next thing, guy, kila mtu ni nudes.
Kile
Ukitry kuleta za ovyo tu, kwambia nita release hii.
Ai, ai, ai.
Yeah.
Yeah.
Hiyo maeria unajua Embu ndio mahali jaba inatoka na Meru ndio mahali veve inatoka.
Yeah.
So huko wanaweza kuelect waseme ni jaba. Sema ndio gavana wetu. Ah, ilikuwa jaba na wakutoe.
Yeah.
Ule mtu aliweza, Although unajua kuna mtu ashaideal na nini hivyo.
Kwa zote wametolewa.
Governor wa that peninsula.
Yeah.
Nani? Waiguru.
Mm.
Si raha yake ndio ilipatikana gani? Ni Kakamega ama? Ikiwa ndethe ndethe.
Kuna raisha ipatikana kandetende.
Oh, na bado ndio deputy wake kweli?
Alimchorea eh?
Sidhani. Bado ndio
Ilikuwa deputy.
Alikuwanga deputy to the end. Alikuwanga deputy. Si hata alikuwa na nini?
But second term.
Alikuwa na muoppose.
But second term raia kurudi.
Na iko hold water, eh?
Second term raia kurudi.
Na ikurudi.
Akurudia.
So yenyewe jo, unajua sijai connect hizo dots jo. Nakali mess with the wrong one jo.
Haikurudi.
Cheki.
Yuko alimaliza kisiasa.
Jele series inaitwa Queen of the South.
Yeah.
Alimess na Queen of Kirinyaga.
Eh.
Oh.
Unaweza pata hizo madrama zote huyo madha anamezea because unajua jai ongea hiyo story.
Alikuwa anajua.
Unajua jai bonge hiyo story.
Oh, kuaddress raia kushikwa.
Mm.
Hiyo zero ilikuwa imekaa nini? Yuge unajua vile ukiamua ukae chini kwa simiti ukiwa ndethe. Mtu usikia baridi mpaka ile ilikuwa imekalishwa jo deputy governor.
Eh.
Ndethe jo kwa simiti.
Na ilishikwa wapi? Ilikuwa huko Western, no?
Alishikwa Kakamega.
Yeah, ilikuwa Western jo.
Eh.
Ilikuwa so far from home jo.
Yeah.
Yeah, inaulizwa sasa, inaambia watu wewe ni governor. Anasema hapana. Governor gani? Anaambiwa angalia kamera. You guy.
You guys just say connect dots. Inaweza kuwa ni ule mother alikuwa anaiteach a lesson.
Eh. Eh.
Huo
Sai allegedly.
Allegedly.
Cause unajua kufuatwa all the way na pia nini news agencies ziko tu karibu na wewe
Yeah.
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 as it happens.
Na hizo raya pia.
Ni mtu alikuwa anajua raundi zako ni gani na who you mess around with.
Yeah.
Kabisa.
Cause unajua kama uko governor lazima ukuwe ukijua deputy wako. Kwanza Kenya lazima ukijua deputy wako anakulanga nini, you shonde wapi, ka uko toa kwa choo kama I don't know.
Yeah.
Ehe. Kama
Morogi.
You get Ira ilijitetea. Eh? You get Raila ilijitetea.
lazima ujue raundi zake zote. Alisema alikuwa anaitwa nani hiyo raya?
Yeah. Alikuwa anaitwa nani jo? Wacha nitafute. Peter Dabere.
Peter Ndambiri you guy.
Yeah. So Peter Dabere alijitetea jo.
Ndambiri.
Sikia hicho.
Mm.
I could not pay 5 million shillings for a shot.
Mm.
Kirinyaga deputy governor. Hii ilikuwa 6 years ago.
Mm.
Yeah, so hira nasema jo, the relative that the deputy governor delivered 1.3 million in cash that was demanded by his tormentors. The woman identified as Elizabeth Waithera Jogona is believed to be an expert in sex setups. This makes sense. The fact dem ni msapere na mko Kirinyaga,
Mm. Mm.
Bas.
Mm.
acheki kuzingekuwa ni de anaitwa Nafula ama Nekesa na mko tuna understand jo.
Mko Kakamega si Kirinyaga. Yeah.
Yeah jo, anaitwa jo Jogona.
Huyo madha alimchezea kachafu.
Mm.
Yeah jo.
Juu ama unaweza pata, tuseme for example ni kama ile yenye wewe una oppose Ruto and then deputy wako anamdai.
Mm. Mm.
Yeah.
Unaweza pata ni situation kama hiyo. So governor anashindwa adu nini?
But ni vile nilisema mi saizi mtu yote yule ni governor hizo maside za nini anafaa kuelewa hivyo.
Mm.
Yeah, hizo maside za Nyeri.
Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru.
Jua utakuwa set up. Alafu for dudes ni rahisi kwa sababu unajuaga tu weakness yetu jo ni that ka wet spot you guy.
Yeah. Mm.
You guy umetoka jo Kirinyaga umeenda kustedi Kakamega.
You're outside your jurisdiction.
Yeah, jo, yeah. Na unajua raia.
Alafu alikuwa nadhani hakuna msi anamjua. Kwa unajua wazee si hatuko hata tunamezea ni deputy governor. In fact mimi ningepatana naye kwa road, hata akitoka kwa lodging, mimi singemezea ni deputy governor.
Yeah. Yeah.
Nilimezea after kuona video nikisikia sema wewe ni deputy governor. Niseme nini?
Alafu unajua ni gani? KK. Makei.
Okay.
Raiko ameenda kuatiana manini hivyo jo.
Yeah.